الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. صدق الله العلي العظيم. Tuko na kuendelea na kisa cha mwisho katika aya za mwisho za Suratul Kahf, ambao ni majibu ya kulijibu lile swali aliloletewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akiulizwa kuhusu Dhulqarnain. Katika darasa iliyopita tuliiona safari yake ya kwanza Dhulqarnain katika kufuata zile sababu, ambao alitembea mpaka akasikilia upande wa magharibi, maghriba shams, kule akenda akapata watu na akawaongoza, na katika wao kuna watu waliokuwa waongofu wenye kutenda mema, wakalipwa kwa wema wao duniani na akhira. Na katika wao kuna wale waliokuwa waovu wakalipwa kwa uovu wao hapa duniani, na mwisho Mwenyezi Mungu atawalipa akhira. Alipomaliza safari kama hii Dhulqarnain, akarudi akafuata tena sababu. Mwenyezi Mungu atuambia thumma atba'a sababa, kisha akaendelea kufuata sababu, na huku akitembea ulimwenguni, hatta idha balagha baina saddain, mpaka aliposikilia kati ya majabali mawili. La, kabla ya kusikilia hapa, afwan, thumma atba'a sababa hatta idha balagha matli'a ash-shams, akasikilia upande linapotoka jua, yani mashariki. Safari yake ya kwanza ilikuwa magharibi, safari yake ya pili ikenda mashariki. Aliposikilia akalipata jua, wajadaha, yani wajada shams, akalipata jua tatluu ala qaumin, la watokea watu, lam naj'al lahum min duniha sitra, hatukuwajalia watu hawa chochote chenye kuwastiri na jua hilo. Ibara hii hakuna maana yake ya wazi, tukitaka kuifasiri vile ilivyo haikupi maana, lakini wanazuoni watuambia ni kinaya hii kwamba aliwapata watu hawana chenye wenye kuistiri nacho na jua, kwa maana hawana nguo, kwa maana hawana majumba. Ni kuonesha kwamba ni umma ulikuwa fakira au ulikuwa nyuma kimaendeleo, Kwa kiasi hauyasikilia kwenye steji ya kuweza kuvaa nguo au kujenga majumba ya sampuli yoyote ambayo yataweza majumba yale kuwastiri na jua lisiwapige. Ndio maana hii ibara walivyotuambia mufassirina, wajadaha tatluu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra, hatukuwajalia kaumu hao chenye kuwastiri na jua hilo. Kadhalika waqad ahatna bima ladayhi khubra, hivyo hivyo ndivyo tunavyokupa wewe ya Rasulullah habari za huyu Dhulqarnain kwa namna tulivyokuwa tumempa khibra, uzoefu na elimu ya namna ya kuitumia elimu yake. Hapa kidogo kuna matatizo kinyume na zile aya zilizotangulia. Wakati alipoekelea upande wa magharibi, wakati alipoekelea upande wa magharibi tumeambiwa alikwenda kuwapata watu akawaongoza, wakawa ndani yake kuna waumini na ndani yake kuna waliomkataa. Kwa hivyo akahukumu kwa hukumu zilizoelezwa. Lakini upande hunu wa matli ash-shams, upande wa jua, baada ya aya kutuambia aliwapata watu ambao wasoweza kuisitiri na jua, haikueleza kitu. Kisha baada ya hapo alifanya nini Dhulqarnaini na wao, nini kilichoendelea? Bas aya imetosheka tu kutuambia wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Kisha ikarudi ikatuelezea kwamba kadhalika waqad ahatna bima ladayhi khubra, tumeyazunguka na kuyahifadhi yale mambo yote aliyokuwa nayo Dhulqarnaini na namna tulivyompa yeye khibra, na tumekupa wewe habari ya Rasulullah. Utakuelezwa nini kilichokuwa kutukulia kama ihtimali, tukiweza kuzifahamu hizi aya kwa lugha zake, ni kuonesha kwamba hawa ni watu walikuwa hawana habari kamwe ya dini, kinyume na wale waliowapata kule. Kuna tofauti katika kuwaongoza watu. Watu wako sampuli mbili, na haya nitakuja kuyaeleza kwa urefu katika kujifundisha katika kisa kama hiki. Kuna watu waweza kuwa umewapata katika da'wa zako na katika tablighi zako, ni watu wamestaarabika, ni watu tayari wamebuni itikadi, mbali na kuziangalia zile itikadi ni za sawa au ni za batil. Ni watu tayari wana miongozo fulani. Kuamiliana na watu hawa kuna sampuli yake na kuna matatizo yake na kuna mapambano yake, kwa sababu wewe wapata karatasi imeandikwa. Kwa hivyo una kazi kwanza ya kufuta yale yaliyomo ya makosa na kubakisha ya sawa kiwa yamo, kwa sababu si lazima kufuta kila kitu. Hata Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuya Maka hakupata asilimia kamili, yani kwamba yote yanayofanywa na watu wa Maka yalikuwa ni batil. La, kuna mambo walikiyafanya ni mazuri, pamoja na ushirikina wao, pamoja na ukafiri wao, pamoja na dhulma yao. Mfano, nisitoke kwenye mada, Hilful Fudhuli. Hilful Fudhuli kwa mtu aliyosoma tarikhi ya Kiislamu ni mkataba uliofanywa na mabwana wa Kikureish, na wote hawa walikuwa wakianda na ina la fadhl. Kwa hivyo mkataba ule ukamkuliwa Hilful Fudhuli, kama muungano, kama leo ile muungano wa NATO, Waarabu waita Hilfu NATO. Hilfu ni muungano wa makubaliano ya kujilinda pamoja, ya kuwa na difaa mushtarak, defense ya kushirikiana mkafanya. Kwa hivyo kabla ya Uislamu Mtumi, wengine wasema hata hayazawa, ilifanywa hii. Sababu ya kufanywa Kuna mgeni alikuya Maka kibiashara. Katika kuzanya bidhaa akamzanyia bwana mmoja, maina yaweza kuwa hayanihudhurukii sasa yao ni nani aliyomzanyia katika watu wa Kikuraish. Ule bwana akamrusha pesa zake. Aliposhika ile bidhaa akamwambia sikulipi tena pesa. Ule akawa hupita akipiga mayowe ataka kusaidiwa, amedhulumiwa katika mui mtakatifu wa Maka. Ndio hawa mabwana walikuwa wanne nafikiri au watano, walikiamkuliwa Fadl bin Fadl bin, walikuwa ni tofauti makabila. Wakenda wakaketi taban kwa sampuli za kizamani, hutukua damu, wakatinda damu, wakatia kwenye tasa, kisha kila mtu akatia mkono ndani ya ile damu, wakasoma tena zile ahadi zao kwamba tumeahidiana kumkomboa na kumsaidia yoyote atakayekudhulumiwa katika mui hunu, hata kama si katika Makuraish. Walipomaliza, na tutatoa damu zetu na mali yetu na kila kitu kupambana na mambo kama haya. Walipomaliza wakatoka wakamwendea ule aliyedhulumu, wakamwambia mregeshe mali yake ama kutaumazita. Ule bwana akatoa. Ikajulikana katika historia kwa Hilful Fudhuli. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anena, lau adraktuhu, lau nilikuweko siku hiyo na mimi pia ningeingia ndani. Yani na mimi ningelikuwa mmoja wa kuweka ahadi, kwa sababu malengo yake na shabaha zake ni kuwatetea walionyanyaswa. Kwa hivyo haya ni mambo yaliheshimiwa na Uislamu. Nirudi kwenye mada. Kuna watu waweza kuwapata wamestaarabika, wana itikadi, kwa hivyo huwa wataka kufutwa, cha kufutwa, cha kubakishwa kibakishwe, cha kupigwa msasa kipigwe msasa, wapoe. Na hapa mara nyingi wapata upinzani katika dawa mara nyingi, kwa sababu ni watu tayari wana itikadi. Kuziondosha itikadi kuwapa itikadi nyingine ni kitu kigumu. Na mara nyingine waweza kuwapata watu hawako kamwe kwenye masala haya, ingawa kwa ulimwengu wa leo ni tabu, sababu ulimwengu leo umeendelea mawasiliano, lakini tukizungumza zamani, hawa huwa tayari wewe ni kutukua kalamu na kufanya nini na kuandika, wala huna haja kuketi kuwafasiria. Kuna rai 10, kuna rai 5, na huyu ametoa dalili fulani. Hawa ni kuwapa haki moya kwa moya. Na inavyofahamika katika aya ni kwamba kundi la kwanza alilolipata Dhulqarnain lilikuwa ni katika sampuli ya kwanza. Yani watu tayari walikuwa wana nini? Ustaarabu, ni watu tayari walikuwa wana itikadi zao. Kwa hivyo akataka kuwaongoza, akapata shida, wako waliomkubali, wako waliomkataa. Lakini hawa kwa kiasi ilivyotueleza aya ni kwamba hawayayua hata kuvaa nguo, hawayayua hata kujistiri na nini na yua. Kwa hivyo ni watu walikuwa sufur. Kwa hivyo yaonesha hakukuwa na shida kwa Dhulqarnaini kuwapa haki na kuanza na wao. Kwa hivyo Qur'ani haikuona dharura ya kufasili kuna walompinga, kuna walomuunga, na walompinga walitukuliwa hatua gani na walomuunga walitukuliwa hatua gani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba hatta idha balagha maghriba ash-shamsi, hatta idha balagha matli'a ash-shamsi wajadaha tatlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra kadhalika waqad ahatna bima ladayhi khubra. Akarudi Dhulqarnaini akafuata safari yake. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia thumma atba'a sababa hatta idha balagha baina as-saddain, kisha akafuata sababu na huku akisafiri katika pande za ardhi mpaka akasikilia kwenye sadi mbili. Nini maana ya sadi? Hii tumeieleza kwa urefu kama mwakumbuka katika tafsiri ya suratu Yasin. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Asaddu katika lugha ya Kiarabu yamaanisha kiziwizi, kitu chochote ambacho cha kuziwia, cha kupinga, ima kuona kingine au kupita ni sadda. Mathalan barabarani ukenda ukaweka jiwe kubwa ama ukaweka mlango, utanena umeweka sadde, umeweka kiziwizi ambacho chawaziwilia watu kuona upande wa pili, chawaziwilia watu kupita upande wa pili. Hii ndio maana ya saddi katika lugha. Lakini wanazuoni wa tafsiri wanena sadi iliyokusudiwa hapa ni jabali kubwa ambalo lina sifa hiyo ya kuziwilia. Yani alifika kwenye majabali mawili yaliyo karibu, yamezoketi katika ardhi kama kiziwizi. Kati ya majabali yale mawili kuna wadi, kuna uwangwa, kuna mapito membamba kama barabara nyembamba ya kupita. Au wengine wanena la, barabara si nyembamba, majabali mawili katikati yake kulikuwa kuna nini? Kuna mui, watu uketi. Na hapo ndipo tunapopataka, hatuyataki yale majabali. Yale majabali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayazungumza ni ishara ya mahali hapo. Ndio akatwambia Mwenyezi Mungu, hata idha balagha baina saddaini wajada min dunihima, akapata kati ya majabali yale mawili, akawapata nani? Qauman, watu, la yakaduna yafqahuna qawla. Hawa nao kama wale wamekurubia kutofahamu maneno. Taban katika kufasiri mara nyingi kukifasiri kilma kwa neno kwa neno utatoa tafsiri ya makosa. Usinene la yakaduna, hawakukurubia, la yakaduna yafqahuna qawla, wamekurubia kutofahamu maneno. Na hichi kilma pia kimeleta utata kwa wanazuoni. Maana la yakaduna yafqahuna qawla ni nini? Baadhi ya mufasirina wanena ilikuwa wao na Dhulqarnaini hawaelewani lugha, sababu Dhulqarnaini atoka mbali na wao waishi sehemu za mbali, wao wana ulimi wao na Dhulqarnaini ana ulimi wake, na sikujua kama alikuwa utukuze mutarjim ama hana, kama mufasiri maraisi yao wakisafiri huwa tukua wale wenye kuwafasiria. Kwa hivyo kukawa kuna shida ya mawasiliano katika kuzungumza baina ya Dhulqarnaini na hawa watu, kukawa kumekurubia kutoelewana nini kinachozungumzwa. Maanake ilikuwa huzungumzwa lugha za kiishara, mufasirina wanena kama mabubu wakiambiana, la yakaduna yafqahuna qawla. Hiyo ni tafsiri. Kuna na tafsiri nyingine yatwambia la yakaduna yafqahuna qawla, yamaanisha kwamba watu hawa kanu ala mustawan dani min almadaniya, yani walikuwa kiwango cha tini cha maendeleo, yani kama wale walio pita tukawaambia wale kulizungumzwa hawana cha kuifinikia yua, na hawa tukaambiwa la yakaduna yafqahuna qawla. Kwa kadri hawayangia kwenye alamu lugha, hawayangia kamwe kwenye lugha ulimwengu wa nini wa lugha, kwa sababu tukisoma historia watu ambia, ingawa mambo yataka mjadala mrefu, kwamba mwanadamu alitukua muda mrefu, inaitwa asru ma qabla tarikh, zama za kabla ya historia. Katika zama hizi ilikuwa mwanadamu hajagundua kuandika, hajagundua kitu ankuliwa lugha, hajagundua. Ilikuwa mawasiliano yake ni kama mawasiliano ya hayawani, sampuli fulani. Haya yataka utafiti wa kihistoria na kuoanishwa na Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yatuambia wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na baadhi ya mufasirina watuambia asmaa hapa kwa maana ya lughat, yani wa'allama Adama lughati kullaha, kamfundisha Adam lugha zote. Ikiwa Adam ndo mwanadamu wa kwanza, kwa hivyo lugha akianza mwanadamu alianza na lugha. Ala kulli hal. Kwa hivyo hawa ni watu wa tini, au watu walikuwa kuna shida ya maelewano. Kukawa kuna shida katika kuelewana, wakawa wao wana habari wataka kumpa Dhulqarnain, Na yaonesha watu hao walikuwa wamuyua Dhulqarnain. Kwa hivyo hakukuwa na mjadala kumkubali wala kuikubali haki yake. Moja kwa moja waliomba msaada kwa Dhulqarnain, na walikuwa washamjua nguvu alizonazo. Kama tulivyoeleza, Dhulqarnain Mwenyezi Mungu amempa nguvu za ajabu. Kwa hivyo hawa wakawa wana tatizo. Tatizo lao kwa sasa nitazungumza tafsiri hii kisha nitakuja kueleza kwa urefu kuhusu Yajuja na Majuja. Tatizo lao, kuna makabila mawili yaitwa Yajuja na Majuja. Manake kuna tafsiri kwamba Yajuj ni kiumbe mmoja na Majuj ni kiumbe mmoja na ni kuna nguvu kama zile tafsiri zinenao kwamba watakuya kula ardhi yote na majumba yote na nini, lakini tuiwate mambo hii tafsiri. Tutukue tafsiri inenayo kwamba Yajuj ni ina la taifa au kabila kubwa lilikuwa likiketi karibu na haya majabali, na Majuj pia ni ina la kabila na taifa kubwa, na ni makabila mawili yalikuwa yameendelea, yana nguvu za kijeshi, na makabila haya yalikuwa yamewaweka hawa watu alowadirika Dhulqarnaini baina ya majabali mawili, ndiyo mahala pao pa kutukua watakacho. Walikuwa wakiketi wakiamua watakazitu, walikiingia wakishambulia, wakitukua wanyama nini, kila kilioko. Mashambulizi zamani kama yale yalikuweko ya kikabila na kupora na nini. Kwa hivyo hawa tatizo lao likawa ni haya makabila mawili. Kwa hivyo wakamwambia Dhulqarnain, qalu ya Dhulqarnain inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardh. Na dalili ya kuonesha Yajuja na Majuja ni makabila mawili ni hilo neno linalofuatia mufsiduna kwa wao Kiarabu. Lau walikuwa ni ziumbe wawili ilikuwa inenwe mufsidani. Inna Yajuja wa Majuja mufsidani fil ardh. Lakini Mwenyezi Mungu amenena mufsiduna, hakuzungumza kwa muthanna ya wawili, amezungumza kwa jamu ya wingi. Kwa hivyo hawa si watu wawili, hawa ni watu wingi ambao walikuwa wakija wakishambulia pale na wakipora na wakiwaadhibu na wakieta ufisadi katika wale watu waliowadirika Dhulqarnain. Inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardh fahal naj'alu laka kharjan. Kwa lugha za kieo za kikwetu ni kwamba tukupe kitu kidogo. Tumefahamiana? Yani tuko tayari kwa umaskini wetu, tutatundanya tulizonazo, tutafanya mchango, tutafanya nini, tutakupa ujira, tutakupa pesa ya Dhulqarnain, lakini kwa sharti utufanyie kitu gani? Ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, utuwekee baina yetu sisi na baina ya haya makabila ya Yajuja na Majuja kiziwizi, pingamizi ambao hawatoweza tena kutufikia. Taban nataka tufahamu, tumenena kuna majabali mawili makubwa. Katikati haya majabali mawili ndio walikiketi hawa watu. Kwa hivyo ndia ya kuwafikia hawa watu ni mbili, ni ndia mbili. Ima ni kupita kwa upande hunu ukawangilia, ama kwa upande hunu na kutatata majabali yalikuwa haiwezekani kwa wakati ule, yale majabali yalikuwa ni marefu sana. Kwa hivyo ilikuwa kwa kadri kuziba baina ya majabali yale mawili kwa upande ule yaliyoko yale makabila kujengwe kama ukuta, ilikuwa tayari wao hawawezi tena kulifikia hili kabila ambalo lazungumza na Dhulqarnain. Kwa hivyo wataka Dhulqarnain kwa nguvu alizonazo na uyuzi alionao awafanyie kazi hiyo ili wale wasiye tena. Wakamwambia fahal naj'alu laka kharjan. Kharjan ni pesa, hata katika lugha huankuliwa khiraji, lugha za kifikihi khiraji ni ile kodi watu wao watu katika dola ya Kiislamu huitwa khiraji. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Dhulqarnaini akakataa pesa zao, akawaambia uwezo nilionao mimi ni uwezo ambao nimepewa na Mungu, Si uwezo ambao nimeutuma mwenyewe mpaka niutukulie ujira, bali ni nguvu hizi ambazo nimeneemeshwa na Mwenyezi Mungu amenitunukia, na nguvu hizi siwezi kuzifanyia biashara. Nguvu hizi nitazitumia katika kutumikia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akawaambia ma qala ma makkanni fihi rabbi khairun, ule uwezo alonimakinisha nao mimi Mwenyezi Mungu ni bora kuliko hizo pesa zenu mtakazokunipa mimi. Pato hili ninalolipata kwa Mungu hunitosha, wala nyinyi binadamu hamuwezi kunipa bora ya pato hili au sawa ya pato hili. Kwa hiyo mimi nitawafanyia bila ya ujira, lakini nataka kitu kimoja, fa'inuni. Sababu haya ni mambo siwezi kuyafanya peke yangu, au tutakuya kwenye masomo pia kusoma hapa. Usiwazowezeshe watu kuwafanyia kila kitu, hata kama uko uwezo wa kuwafanyia kila kitu, kwa sababu mwanadamu akiatiliwa bila ya kutumia juhudi zake, bila ya kutumia uwezo wake, atakuwa nyuma, utakuwa msaidii. Na ndio ule mfano unaotumiwa hata kwa wazungu huko, kwa Waarabu pia wanao wanena, usimpe mtu samaki, mfundishe kufanya nini? Kuvua. Mfundishe atawapata vipi wale samaki, ili na yeye atoe juhudi zake katika kutafuta, asingoje siku zote kuetewa. Ndio akawaambia, ingawa Dhulqarnain aweza kufanya kazi ile peke yake, aqala fa'inuni biquwa, nisaidieni mimi kwa nguvu mulizonazo nyinyi, kwa kichache mulichonacho nyinyi, mahala pa gharama, mahala pa kutaka kuangatwa, mahala pa kila kitu. Fa'inuni biquwa aj'al bainakum wa bainahum radma, na mimi nitajalia baina yenu nyinyi na baina ya hawa kina Yajuja na Majuja radma. Arradmu watuambia ni kuyaza ufa kwa simiti ama kwa majiwe. Mfano leo kuna ukuta umepiga kreki kwa kiasi, kumetoka mwanya katikati. Tokea saa nyingine jengo likapasuka katikati na likavutika mpaka kukawa kwa ule ufa waweza kuona upande wa pili. Sasa wakati unapokuja, kwa lugha yetu ya Kiamu sisi unena ni kufanya nini? Ni kutomea. Unapoingiza majiwe kati ya ule ufa ukaziba, ndio ule huwa mkuliwa ni kufanya radm, ni kuziba ule ufa. Kwa hiyo hapa amaanisha yale majabali mawili yamezokurubiana, katikati ni kama ulikuwa ni ufa ama ni mwanya uliotoka katika ukuta, nitauziba mwanya ule, awaambia, lakini mkinisaidia tafanya radmi na hawatoweza tena kupita. Ndio akawaambia fa'inuni biquwa aj'al bainakum wa bainahum radma, yani saddan baina aljabalain. Bila shaka wamsaidie nini? Lazima walimuuliza, tuambie sasa msaada wetu nini, tutatoa nini? Akawajibu, swala haikuelezwa na Qur'ani, lakini bila shaka yafahamika kwamba baada ya kuambia nisaidiani, walimwambia tusaidie nini sisi, tuongoze sisi, hatuna tuyuwalo. Akawaambia atuni zubaral hadidi, nipeni mimi zubara. Zubara katika lugha ya Kiarabu ni wingi wa neno la zubra. Zubra ni moya, wingi wake ni zubar. Na zubra yamaanisha alqita alkabira min alhadid, kipande kikubwa cha chuma, ndio huankuliwa nini? Zubra. Kwa hiyo akaitisha zipande za zuma zingi, zubaral. Kamwambia atuni zubaral hadidi, nipeni zipande za chuma, kwanza tuzipange kama vile unavyopanga bloki kujenga, tuzipange zile zuma.
Chuma yula chuma, chuma yula chuma, mpaka zikasimama mduru, zikawa zimeziba, lakini ni mduru tu umepangwa kiasi, ukizisukuma zitaanguka. Kisha utafanyaje? Akawaambia atuni zubara alhadidi hatta idha sawa baina sadafain, mpaka hizi zipande za chuma tutakapokuzipanga sawa sawa na zikainuka mpaka zikalingana na majabali mawili, zitakapokusimama, hata idha sawa baina sadafain, yani baina aljabalain. Sadaf hapa imekusudiwa nini? Jabali. Hata idha sawa baina sadafain qala mfukhu, nieteani nuhas, yani aluminium, nieteani nuhas, tuiwashie moto, tuiyayushe lile kondro la nuhasi linaloyayuka kwa moto litawanyiwe yula hizi zipande za zuma zimezopandamana, ndiyo smiti ya kushikanisha, kama wewe vile unavyoweka smiti kupanga bloki, kiungo kinachounganisha zile bloki na yale majiwe mpaka ukasimama ukuta, watumia smiti. Taban zuma mpaka ziunganishwe kwa kitu kingine. Ndo akawaambia qala, ndipo ule ukuta ukasimama. Taban qitra, pengine nimezungua kwa mufradati kwa wanafunzi wataka sana katika hizi lugha. Al-qitri wanamaanisha ni nuhas pia, lakini ni nuhasi imezoyayuka, ndio wankuli wa qitri ambayo ishayayushwa pale imekuwa mai, sasa ndio hunkuli wa qitri. Au baadhi ya mufassirina wamenena kwamba la, ni kila kitu kilichoyayushwa. Ala kulli hal, qala atuni ufrigh alayhi qitra, nipani mimi sasa hilo kondo la nuhasi limezoyayuka nilitawanyie yule hizi zuma, tashikana. Kisha kushikana hakuna tena kitakachopita. Na akawaambia fama sta'u an yadhharuhu. Hizi ibara ziko mbili, kuna moja ni sta'u na kuna moja ni istata'u. Ya kwanza ni nini kwenye msahafu? Famasta'u, hawatoweza an yadhharuhu, yani kuweza kupita, kwa ibara nyingine kuvuya katika ukuta hunu. Wamastata'u lahu naqba, au kwa ibara nyingine hawatoweza an yadhharuhu min adh-dhahr, dhahar ni mgongo, hawatoweza kupanda sababu umekwenda juu kwa kimo cha majabali. Ndio aliwaambia hata idha sawa baina sadafain, umekwenda mpaka kwenye kilele cha jabali, hawatoweza kupanda kwa juu wala hawatoweza kutoboa. Naqaba ni kutoa tundu ukapita, kwa sababu ni chuma na kimetiwa nini? Nuhas. Famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Kazi ikamalizika, wakawajengea hii na akawaokoa na makabila haya mawili ambayo yataweza kuwashambulia kila siku. Hili ni tafsiri maarufu kwa wanazuoni. Kama kuna baadhi ya wanazuoni hunena waliwatunda wale Yajuja, wale wafasirio kwamba Yajuja na Majuja ni ziumbe wawili walikuwa na nguvu, walikuwa wakiingia kwenye mii wakila watu, wakila majumba, wakifanya nini. Wanena kwamba Dhulqarnaini aliwatunda akawatia kwenye pango ya jabali, yani kisa hiki chote sasa kibadilishe, akawatia mahali akawajengea, akawazibia yani ule mlango wake na zile zipande za chuma, na akayayusha, na hawa jamaa akimsaidia. Kwa hivyo wako huko ndani hawawezi kutoka. Sasa kutakapokuwa ile tena idha zulzilatil ardu zilzalaha, au katika aya nyingine kwamba wa idha aljibalu suyirat au kal'ihnil manfush, takapo tena majabali kutatauka na kuwa nini, watapata nafasi wao watoke, ndio watakula kile kitakachokubakia, kwa tafsiri zinazotajwa nyingine. Mwisho akamaliza Dhulqarnain akamwambia hadha, qala hadha rahmatun min rabbi. Unajua kitu hiki ni muhimu sana, usisahau Mungu katika lolote unalofaulu, namna litakavyokuwa, sababu hapa ndipo mahala alipoanguka Qarun.
Karun alipokuja zile pesa akazipata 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 mpaka akawa aona yeye hana shida tena yoyote katika maisha haya. Kuna nini? Sema haya nimeyapata kwa ujuzi wangu, namuondosha Mungu. Kile angalia watu wa Mungu, Dhulqarnaini pawa zote hizi akataka kufahamisha kwamba nyuma yake kuna nguvu ndiyo inaompa yeye uwezo wa kufanya mambo haya. Pili ni kuwatanabahisha wale watu wasimbadilishe yeye akawa Mungu. Na wasio wakamuona kwa nguvu hizi, kwa sababu masala ya kuabudiwa watu mara nyingi huanza namna hii, kama Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa kwa miujiza alompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kiasi cha kuhuisha waliokufa, alikiwarudisha waliokufa biidhnillah. Ile ndio ilikwenda ikapelekea wale wakasahau kwamba nyuma ya Nabii Allah Isa uko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya mambo yale, na wao walikitakana wamuone Nabii Allah Isa ni sababu ya kutekelezwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye si Mungu, wakashindwa kuiona hii. Na Nabii Allah Isa ilikuwa mara kwa mara akitanabahisha kitu kama hiki, analolifanya likiwaambia biidhnillah. Na huyo arudi awaambia qala hadha rahmatun min rabbi subhana. Angalia tankiri hiyo, rahmatun. Tankiri ina maana nyingi, kutia hini tanwini kwenye kilma ndio kuna tankiri. Rahmatun, mara nyingine rahmatun yamaanisha wuhda, yani hadhihi rahmatun wahida, bas hii ni rahma moja tu, sione ni yote, sio silaha zote za Mungu hizi, ni chache, ni moja, ni asilimia moja. Au tankiri mara nyingine yamaanisha pia uchache, sio kimoya, yani ni rehma ndogo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizonifanyia mimi. Qala hadha rahmatun min rabbi, lakini haya niliyoyafanya yote ukuta huu mimi nawaahidi hawa hawawezi kuuvunja, hawawezi. Wamewambia famasta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqba, hawawezi kuupanda kwa juu wala kuutoboa. Lakini siku kutakapokuya ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ahadi ya Mwenyezi Mungu nini? Inna sa'ata atiyatun la raiba fiha, kiyama kitakuya, hakuna shaka. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ndio mwisho akamwambia fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, tasbile dakkan dakka dakkan dakkan. Adak ni kukigonga kitu, kwamba yale majabali yataruka yajagongane, yabadilike, yawe yamumunyuke, yawe unga, yawe ni kama unga umezokatawana. Siku hiyo hakuna sada itakayokubakia sawa sawa, majabali yake walioyajenga yeye Mwenyezi Mungu yatakuwa unga. Kefu hii niloitengeza mimi Dhulqarnain. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan, na wa'di wa Mwenyezi Mungu ni haki, hauna shaka. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba yaloelezwa kuhusu Dhulqarnain. Taban, narudi kutanabahisha mara kwa mara, kuna maswali mengi, mengine yaweza kupata majawabu na mengine hatuwezi kupata majawabu yake, na mengine majawabu yake yaweza kuwa ni rahisi na mengine majawabu yake yataka utafiti mrefu. Mfano, nimewaambia kutaka kumujua nani Dhulqarnain, kuna matatizo. Alikiishi wakati gani, kuna matatizo. Haya maeneo aliyoyatembelea kwa yeo yaweza kujulikana ni maeneo gani? Tayo maeneo matatu hapa. Eneo la kwanza ni alipofika kwenye maghriba shamsi, akaenda akapata wajadaha taghrubu fi ainin hamia wa wajada indaha qauman. Ni wapi hapo? Haya ni masala yataka utafiti, pengine upate na hadithi fulani ambazo zaweza kusaidia na kuaminika hadithi zenyewe, kukupa baadhi ya isharat kuweza kujua ni wapi leo kulikuwa ni Afrika au ni uzunguni au ni Arabuni au wapi.
Pia tukija kwenye matli ashamsi, akaenda akawapata wale watu ambao hawana cha kuistiri na jua, ni watu gani, ni umma gani? Haya ni masala yataka utafiti. Pia hawa watatu, na hapo ilipojengwa hiyo ngome ni wapi, na je iko mpaka leo na imeonekana? Kwa sababu tukitukua dhahirul aya, aya iko wazi kwamba iko, sababu Dhulqarnain anena hii itabaki. Kitu itakayokuja kuiondosha ni nini? Ni wa'du rabbi, fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka. Kwa hivyo iko na wako watu walioweza kuiona. Haya ni mambo yataka kufuatiliwa kiasi kikubwa, lakini mimi kitu ambacho nataka kukizungumza kwa urefu kwenye darsa kama tafsiri zaidi ni sisi kupata mafundisho ambao ndio lengo la ziswa katika Qur'an. Laqad kana fi qasasihim ibra, katika hizi ziswa tunazokuelezea Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakueleza wewe za mitumi, za watu, za kina Firauni, za kina Abu Lahab, zote hizi kuna mazingatio watu wataka wazingatie. Nini madarasa tunaoweza kuyapata katika aya hizi? Mengi. Darsa la kwanza, pengine leo nitaweza kuyamaliza kueleza baadhi, siwezi kuyaeleza yote, wakati umebakia mchache. Darsa la kwanza tunalolipata katika kisa cha Dhulqarnain ni kuweza kuitumia kanuni ya sababu katika maisha ya ulimwengu. Hili ni nukta muhimu sana ambayo imekaririwa, faatba'a sababa, faatba'a sababa, faatba'a sababa. Mwenyezi Mungu ameizungumza mara ngapi? Mara tatu. Pamoja na kwamba Dhulqarnaini amepewa nguvu na Mwenyezi Mungu, amepewa uyuzi na Mwenyezi Mungu, lakini uyuzi ule aliompa Mungu, nguvu zile aliompa Mungu hazikukiuka kanuni za maumbile na kuzifuatilia sababu kwa minajili ya kusikilia kwenye malengo unayoyataka. Na hapa ndipo mahali ambapo pana tatizo kubwa kwa Waislamu hapa katika kuendelea kwao na kududumia kwao. Na kuna baadhi ya fikra za kidini za Kiislamu ima zimeeleweka makosa, fikra zenyewe ni sahihi, lakini Waislamu wamezielewa makosa, au fikra zenyewe ni za kupatikwa katika Uislamu, hazina asili, zimechangia kuwaepusha Waislamu na kanuni hii ya sababu, na natija yake wakafika hapa walipo. Mfano, katika fikra zetu za kidini katika Uislamu ambazo hazipingiki, ni fikra zimeletwa na Qur'ani, fikra ya tawakkul. Mwenyezi Mungu utakuta aya kadhaa na hadithi za Bwana Mtume kadha wa kadha za tusisitiza sisi Waislamu kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu ni nini? Yani katika mambo yetu yote tunayoyafanya katika dunia tumtegemee Mwenyezi Mungu. Lakini Waislamu wamekuja kuifahamu makosa tawakkul. Wamekuja kufahamu kumtegemea Mwenyezi Mungu ni kupuuza sababu. Yaani wewe huna haja ya kufuata sababu, mwatie Mungu atakufanyia. Ambao hadithi muhimu tunaosomewa madarasa yote ya ule bwana alikuwa na ngamia wake Madina kutaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipongia akawa ngamia amemwata wazi, hakumfunga. Kisha amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimetawakkal kwa Mwenyezi Mungu yani ule ngamia wangu. La, Mtume akamwambia aqilha wa tawakkal. Subhana, hadithi fupi lakini ina maana marefu ya fupisha mazungumzo yote nitakayozungumza sasa hivi. Aqilha wa tawakkal, vitu viwili, mfunge aqil. Aqil Kiarabu kufunga, hata akili imekulewa akili kwa sababu hukukontroli.
Wewe usiende kwenye mambo yasiokuwa. Aqilha wa tawakkal, ndio anamwambia mfunge kwanza ule ngamia, yani fuata sababu zinazofuatwa na watu katika kuhifadhi ngamia wao. Nini? Jenga kizizi, weka paa, mfunge cheni, kisha nena weka mlinzi mathalan, pia kiwa kuna wizi katika mui, tia mlango wa chuma pia kuna nini, kisha weka nena na waqad tawakkaltu ala Allah. Zaidi ya hapa sina la kufanya, yani mimi nimetoa sababu zangu zote za kumlinda huyu, kisha nimemwambia sasa na Mungu kwa lile litakalokutokea. Hiyo ndo maana ya tawakkul. Sio masala una ng'ombe wewe ndio wate shamba ya Allah, kisha unene tawakkaltu ala Allah. Ni makosa yatumika fikra hii, na ndio nikihesabu mifano ni mingi ya kutuonesha sisi vipi tunavyoanguka. Sisi kama Waislamu tuanguka kielimu. Sisi ndio tulikuwa bendera ulimwenguni ya ustaarabu. Sisi saa zote twaimba nyimbo kukumbuka ile majidi yetu, utukufu wetu, kwamba sisi ndio tuliopeka maendeleo Europe. Wakati walipokuwa wazungu hawajui kutofautisha baina mahala pa kulala na pa kukojoa na pa kunya, hawajajua hata choo ni nini. Sisi ndio tuliopeka fikra za Ibn Sina, sisi ndio tuliopeka fikra za Farabi, sisi ndio tuliopeka fikra za Ibn Rushdi, fikra za fulani. Lao si fikra za Kiislamu, Europa haingeendelea kweli. Lakini sasa yao Europa iko wapi na nyinyi mko wapi? Kwa sababu wazungu wametumia hili neno thumma atba'a sababa. Ingawa wao wana tatizo lingine, wao wameata tawakkul, wamemwondosha Mungu. Walipokuja kuiona elimu imeendelea, elimu ya wakifu ikiwa kweli, yani kama wanavyonena wenyewe, ya wakifu mahitaji yao, wakasema kwamba hakuna haja ya Mungu, kwa sababu mwanadamu alimuunda Mungu wakati alipokuwa muinga, haelewi mambo, sasa hakuna haja ya Mungu. Walisahau ile hadha rahmatun min rabbi alizungumza Dhulqarnain. Hayo ni yao, lakini wamefuata sababu. Waangalie wako wapi. Sisi tumebaki na tawakkul, tumebaki na kuomba dua, tumebaki na kusoma na bahani kwa wingi, tumebaki na kusoma Taiba la Asmai na Albadiri, lakini tumefuata au tumeweka mikakati gani katika kufikia masuala kama haya? So Mwenyezi Mungu hakuumba ulimwengu azitie elimu kwenye akili kwamba kuna waya utakayopatiko utiwe, wala zitu ateremshi kwa zikapu. Elimu ni asomaye, anafuata sababu zake ndo anaifikia. Hili ni kitu muhimu sana tutaka tuelewe na watu watukue mfano. Ndugu zangu, sitaki kwenda mbali sana na nyinyi katika hii bahthi, lakini leo tukitukua mfano wa dola ya Iran. Dola ya Irani kuanzia ile itakuwa ni dola ya Kiislamu juzi 79 ndio thaura, mapinduzi ya Kiislamu Iran. Na baada ya mapinduzi miaka 8 vita, harbu 8 sanawat na Iraq. Kwa hivyo hawakupata kufanya lolote. Hiyo miaka 8 itoe. Ukitoa miaka 8 ni mpaka 87 88 ndio kumaliza vita. Wape tena na muda wa kurudi kujitibu kwanza majeraha walitoka nayo. Vita za miaka 8 si matezo. Wapigana na ulimwengu mpaka wakaweza kurudi kusimama tena. Angalia namna walivyoamua kufuata sababu. Na leo dola yapiga hatua kiasi gani? Filhali pambizoni mwa dola ile kuna dola za Kiislamu zenye umri mrefu kabla ya Irani. Kama nazungumza umri mrefu, si kwamba Irani ilikuwa hakuna, lakini itoe Irani ya Shah, Irani ya ufisadi na udhalimu. Kuna dola zina miaka mirefu zaidi. Leo wewe tukue Dola ya Saudia ina zaidi ya miaka 100 sasa kutoka iasisiwe kama mamlaka Arabia wanavyodai kwamba imejengwa kwa Uislamu, na kutoka bendera iandikwe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ni zaidi ya miaka 100. Ukiangalia uwezo wa kipesa unaomilikiwa na Saudia ni zaidi ya uwezo wa kipesa unaomilikiwa na Irani. Ukiangalia population ambao ni mzigo mkubwa kwa dola inaoifanya isiweze kuweka project za elimu na mambo mengine, Irani ina idadi kubwa ya watu kuliko Saudia. Kwa hivyo ina pesa zake inazozipata, ina jukumu kubwa kuzitumia katika kuwalisha na kuwaendesha raia wake, kabla mwanzo kufikiria kuunda nyuklia, kuunda ndege, kuunda nini. Ina kazi. Nyuma yake kuna milioni 60, sio kimbilia 70 sasa. Umma, rudi uangalie population ya Saudia ni wangapi. Kuna dola shekhe mpaka sasa haziyapata milioni watu ndani. Kuna dola population yake yasikilia milioni kama Kuwait, Bahrain, Qatar. Hizi ni dola ukienda utapata population 500,000, 600,000. Hata mkoa wa Coast nafikiri ni mingi sisi. Dola kamili ina nama utoa na mamilioni ya mapipa sijui ya petroli na pesa walizonazo, lakini utakwenda kuziona dola hizi jumla ya rehma aliyowapa Mwenyezi Mungu kama aliopewa Dhulqarnain, bali wamepewa petroli, wamepewa gesi, wamepewa dhahabu, wamepewa kila sampuli ya silaha za nguvu, sababu leo nguvu ni pesa. Kila jambo huwezi kulifanya bila pesa. Lakini utawakuta simwambia jamaa mpaka kijembe mpaka yeo hawajaweza kuunda kila kitu. Afadhali dola zinazoankuliwa dola fakira. Leo utakupata Afrika dola huishi kwa misaada, hazina peni la kutua, taabani roho yake, lakini utazipata ni dola hujaribu kuunda zitu. Lakini ukienda kwa wenzetu mpaka sigara ivutwayo huwetwa kutoka uzunguni. Hii ni nini? Hii ni kutozitumia sababu alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wasiwe na maendeleo? Kwa nini wasiwe na ziwanda? Kwa nini wasiwe na uundaji baada ya pesa zote hizi? Hawajui wazifanyie nini? Juzi kufanywa harusi kwenye magazeti ya ule mfalme wa Abu Dhabi, kwa waliosoma gazeti la wiki hii iliyopita, fanya harusi ya mwana, sijui ametumia milioni 45 takriban, ikiwa sikusahau, dola milioni 45 dola. Pesa nyingi shekhe, ni pesa ambazo kwamba zikiingia amu zaweza kuibadilisha amu ikawa mwingine. Au ni Waislamu kufanya mambo hayo. Juzi Jacques Chirac amemaliza muhula wake wa uraisi. Saadul Hariri, kijana cha Prime Minister aliokuwa Libnani, yule aliouawa Rafiqul Hariri, Saadul Hariri amemnunulia nyumba. Kuna mto umepasua katikati ya Paris. Nyumba ziliyoko katika ufuo wa mto Hono ni moto, hazidariki. Si yoyote awezao kununua nyumba mahala hapo. Saadul Hariri amemnunulia Jacques Chirac nyumba hapo na amempa zawadi katika kuritaya kwake. Sijui nyumba yenyewe nayo ni milioni ngapi za dola. Huyo anaonunua hiyo nyumba kumnunulia Jacques Chirac, tayari ndani ya Libnani kuna nyumba elfu kadhaa ziko tayari hazijajengwa za watu wake, za jamaa zake, za Waarabu wenzake, za Waislamu wenzake, hazijajengwa mpaka sasa, ambao pesa alomnunulia Jacques Chirac nyumba aweza kujenga nyumba kadhaa, sineni zote zilizokundika, lakini kwa uchache zaweza kujenga nyumba 50, 60, 70 ndani ya Libnani.
Twenda wapi? Na mifano ni mingi ukitaka kuipiga. Pesa za umma, pesa za Uislamu zinavyotumiwa katika kutezewa, kisha leo watu waambiwa kuna Waislamu mafukara. Wapi Abu Dharr al-Ghifari aiangalie mambo haya? Alisimamisha thaura kwa Muawiya wakati alipokuwa aziona pesa zatumika na watu wengine hufa kwa ndaa, mpaka watu wakamtuhumu ni mkomunisti. Thumma atba'a sababa. Umuhimu wa kuzitumia sababu. Leo wakuta Irani, juzi naangalia kwenye habari inavyounda ndege sasa, inavyounda spare za ndege, na tayari wanavyopekana mbio na ulimwengu nyote mwajua katika kuunda nyuklia. Nguvu ya nyuklia ni katika kuzishika hizo sababu za ulimwengu. Sababu ni nini? Sababu si dua peke yake, sababu ni aqilha wa tawakkal. Shika nyuklia kwenye mkono, kisha tawakkal ala Allah, kisha mwambie mtu ndio tuketi tuzungumze. Hivi kwa sababu sasa yao Waarabu wote huita Israel kwa sababu gani? Kwa sababu Israeli yamiliki nyuklia. Akiinua kitu atuambia we utakupiga nyuklia. Sasa yao kila mmoja huwa husimama kananyeza mwili huwa akitetemeka. Lakini sasa wakati utakapokuwa umeshika yako na yeye ameshika yake, tutakwenda sute, itakuwa umeshika sababul quwa. Hapo ndipo utacheka ulimwenguni. Ndio watu wanena leo, ukimwangalia ule Ahmadinejad namna alivyo mwembamba na kifupi, pengine ukiingia nayo kupiga ngumi moja ataanguka, lakini ukimwangalia anaposimama kwenye majukwaa azungumza kijabari na akutubu mabopari wa ulimwengu na awaambia sitaki yende hivi, nataka hivi, na yakawa. Kwani nini wafikiri kinachomtishia ule? Ikiwa ni Malik Abdullah ni mnene zaidi kushinda Ahmadinejad, ni mrefu zaidi kushinda Ahmadinejad, lakini akisimama wataangaliwa namna hii, sema jamaa ataangaliwa kwa itomoya. Lakini Ahmadinejad akinalozungumza, Waamerika wamebidi ndio wakapigia ondo na yeye waketi. Juzi wameketi na yeye kutaka kufikiria watatatua vipi matatizo ya Iraq. Ni namba hawawezi kuikiuka, iligunwaje namba hii? Thumma atba'a sababa. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum. Hakuna maswali nafikiri. Salawat.